Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Tunashukuru Mungu, ushindi wa leo tunafurahi, tumeupata alhamdulillah. Kitu ambacho tumefurahi zaidi ni kuona wachezaji wetu wametuaminisha na wametufuta machozi kwa kile kilichotokea Benjamin Mkapa. Kwangu mimi nimefurahi, wametutendea haki na hichi kinachoendelea sasa hivi. Ushindi wa goli 4 si haba, wanadhihirisha kwamba wao ni wazuri zaidi. Hata tulivyotolewa kwenye michuano ya klabu bingwa ilikuwa ni bahati mbaya tu, kwa sababu tulikuwa tunacheza mabingwa mabingwa tu. Kwa hiyo ilikuwa ni bahati mbaya. Kwa kilichotokea hapa kwangu mimi nimekipenda, nimefurahi. Idadi ya magoli 4, wenzetu wamekuwa wanahasu sana hapa. Wenzetu wamekuwa wanahangaika sana hapa katika kupata ushindi wa goli 4. Mara nyingi mmekuwa mkiona full time wanasubiri msaada wa nyongeza wa dakika. Kwa hiyo sisi tunaendelea kudhihirisha kwamba katika viwanja kama hivi serikali yenyewe inajivunia kuona sisi Dar es Salaam Young Africans tunapokuja hapa tunakuwa tuna uhakika na kuwa afya zetu ziko safi na salama. Kwa hiyo tunashukuru.
Aziz Ki, okay, Aziz Ki kana kwamba bado hana ubora kwenye upigaji wa penalti. Hili likoje kwako?
Aziz Ki ni bora, ni bora katika kupiga penalti. Huwezi kumtoa ubora wake kwa sababu ya kukosa penalti moja ya leo. Sio kweli. Mimi niwaambie kitu kimoja. Kukosa penalti kwa mchezaji hiyo ni kawaida, lakini kumbuka usisahau kumpa heshima yake goalkeeper, kwa sababu goalkeeper moja kati ya magolikipa bora ambao tuko nao ni goalkeeper mchezo wa leo wa timu ya Kagera. Amekuwa bora sana katika kucheza mikwaju ya penalti, amekuwa bora sana katika kulinda lango lake, lakini imekuwa bahati mbaya kwake, amekutana na timu bora, ameweza kuruhusu goli 4.
Mbio za ubingwa zikoje?
Mbio za ubingwa ziko vizuri mpaka sasa hivi. Hali ya hewa unavyoiona hii ni ishara tosha kwamba juu kuna baridi. Ushawahi kuona baridi siku ya joto? Wakati wa jua hakuna baridi.
Lakini kwa masaa machache.
Hayo hayo masaa machache unayoyaona, tunawaambia nendeni mkapambane Tabora. Kama mliweza kumfunga Yanga, nendeni mkamfunge Simba. Kama mliweza kumfunga Azam, nendeni mkamfunge Simba. Tupo kwa ajili ya kuangalia mchezo utakaokuwa unachezeka kesho. Tukiona figisu zenu, kaeni mkijua TAKUKURU wapo pale. Taarifa wanazo, vikao vilivyofanyika Dubai, taarifa zote ziko pale.
Kuna vikao?
Wapo kwa ajili ya ndio, waujui.
Vikao pa nini?
Vikao vimefanyika Dubai, mpango mkakati.
Kwa nini?
Nini maana ya ubaya ubwela? Sasa hili neno ubaya ubwela halikuja hivi hivi, ni mpango mkakati.
Eh? Eh?
Lengo utakwenda kuliona kesho. Baada ya mechi hapo nitafute. Huyu bwana anapajua.
Ajenda ya kikao ni nini?
Tutawaambia ajenda ya kikao ilikuwa ni nini. Ajenda ya kikao ni ubaya ubwela, tuchukue ubingwa. Sasa chukua ubingwa kwa uwezo wa timu yako.
Yani kwa
Wewe umesajili. Kama umesajili tulia.
yani
Tunataka ufunge magoli yasiyokuwa na question.
eh? Yani kwamba
Tunataka ufunge magoli kama tulivyofunga sisi, ambayo hana question yoyote.
kwamba mechi kama imechezwa.
Ndio sisi tupo kwa ajili ya kuangalia nani yuko kileleni mpaka sasa hivi. Si sisi.
Ndio.
Baridi huioni? Mvua haijanyesha leo?
Lakini kwa masaa.
Ishara ya baridi. Hayo hayo masaa kesho inaweza ikapinduka.
Eh?
Masaa yale yakaendelea kuwa masaa, kwa sababu hata kesho masaa yatakuwa yanaendelea mzee.
Sasa mbona unageuka? Mbona unageuka?
Masaa yatakuwa yanaendelea.
Eh?
Masaa yatakuwa yanaendelea.
Umezungumza kwa eh?
Tunachowaambia sisi waende wakacheze mpira kama waliocheza, kwa sababu mwanzo wametufanya sisi tukawa na mashaka nao. Kwa nini mashaka? Kwa sababu huwezi kutuambia wewe kwamba timu yako wachezaji hawana vibali. Hawana vibali. Uko serious? Vibali kwa nini? Hawana vibali. Are you serious? Unakosaje vibali? Ukikutana na Yanga vibali unavyo? Ukikutana na Azam vibali unavyo? Kwa nini ukikutana na Simba vibali hauna? Unatutia mashaka ubaya ubwela.
Eh?
Anatutia mashaka ubaya ubwela umemwingia.
Hivyo vikao ambavyo Dubai imefanyika na nani?
Ili tujue kwamba hatakuwa na ubaya ubwela ndani yake, amfunge Simba kesho.
Akifungwa?
Akifungwa magoli ya ajabu ajabu, ubaya ubwela.
Bwana Kizinga, mnaambiwa Dogo Mzize mnamchelewesha, lakini leo kaeka kamba tena. Suleiman Mwalimu anatajwa Wydad huko, nyinyi mnasema mnamchelewesha Mzize Kizinga.
Shida ya Watanzania ni moja. Mna haraka ya kutaka kutuathiri sisi. Nyinyi ambao sio watu wa mpira, nyinyi ambao tunawashangaa sisi, tunasema vijana mtaani tunasema shobo hizo. Kwa shobo zenu mchezaji sio wenu. Hii ni mali ya Dar es Salaam Young Africans, ni mali halali. Ogopa matapeli. Clement Mzize hauzwi.
Meneja anasema mwishoni.
Ikitokea swala la kuuzwa, mtapewa taarifa. Mpira ni biashara. Huwezi kumuuza Mzize milioni 750. Milioni 700? Mzize sio karibu ya milioni 750.
Mzize ni B3 kwenda juu. Kama huna kaa mbali, usisogelee biashara hiyo, tuache. Wewe unajua tumemtoa wapi? Kutoka kwenye nani mpaka hapa alipo, nafikiri masiara. Eh?
Kaa mbali.
Kaa mbali na Mzize.
Lakini viongozi wamekuwa wagumu kumuuza.
Sio wagumu, hajafika mtu pesa. Ndio nakwambia mimi za ndani hizo. Hajatia mtu hela. Na watatia. Sababu mwenyewe tunamuona jinsi alivyo. Wewe unashindaje kutia hela kwa Clement Mzize? Kijana mbichi, kijana ambaye Clement Mzize huwezi kumkuta kwenye mitaa ovyo ovyo anakula sijui una nini vile vitu.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Sam Online TV.